Kwenda kulianza jambo kubwa la siku ya leo, tunakwenda kuanza mjadala mkubwa wa siku ya leo, na ni mjadala unaohusu mabadiliko ya katiba ambayo mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Yanga.
Huyu ni mwana Yanga kweli kweli, mwana Yanga haswa. Karibu sana na wewe ushuhudie historia leo ikiandikwa na Dokta. Karibu sana.
Waliotangulia mbele ni baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga kutoka kamati tendaji pamoja na sekretarieti, na wanaofuata sasa baada ya hao anakuja ni mgeni rasmi mwenyewe Kikwete.
Leo tunaandikisha historia, Yanga inakwenda kuwa Yanga mpya.
Yuko hapa kama mgeni rasmi, lakini pia yuko hapa kama kuja kwa wananchi wenzake.
Lile jambo tuliosubiri kwa muda mrefu hatimaye leo anaingia sasa.
Sasa ametoa
Karibu, karibu, na kumbukeni tukio hili liko live kupitia Azam TV. Azam TV wako live wanaonyesha tukio hili. Kwa hiyo majumbani kwenu huko mnaonekana, wakati mnaandika historia mnaonekana.
mgeni rasmi Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anawasili kunako ukumbi huu kwa ajili ya kuja kuanza rasmi mkutano huu wa klabu ya Yanga.
Karibu sana mheshimiwa. Ndio, karibu Rais mstaafu
Ni mkutano ambao kwa muda mrefu tumekuwa ukiadhimishwa ukipangwa tena ukaahirishwa ukipangwa tena, lakini hatimaye hayawi hayawi yamekuwa na jambo limekuwa, na huyo ndiye mgeni rasmi wetu wa siku ya leo, Jakaya Mrisho Kikwete.
Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mwana Yanga kindakindaki, karibu sana. Hawa ndio wenye Yanga, hawa ndio wanaijua Yanga. Yanga huwezi kuacha kuitaja Dr.
Pasina kupita wananchi wenzetu.
Jakaya Mrisho Kikwete. Karibu sana. Sasa tukae sasa. Ndio tumeshampokea, ameingia ukumbini mgeni wetu rasmi, Rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, shabiki mwana Yanga kindakindaki. Wakati ule wa zamani Yanga Afrika inaanzishwa mwaka 1935, kadi namba 1 ya Yanga baada ya kuanzishwa kwa Yanga miaka ya nyuma ili